Kwa hiyo ndio hivyo Dina, kama unavyoona huko mtandaoni mambo yanafanya nini yanavyoendelea. Na boss lady mwenyewe
Yanavyoendelea.
Mm.
Mama Location, Mama Venue upo ameshatoa nini tamko
Mm. Mm. Yeah.
Mama Venyu.
Mama Venue.
Eh.
Unaona vizuri, lakini Mama Venue mimi ninachoshangaa
Wewe usitumie kodi bana, si hutaki kusutwa.
Mr. Kusutwa umeona
Simtaje tu.
Mtaje, mtaje.
Irene Uwoya, umeona vizuri kaandika
Eh. Eh.
Tuanzie story ilipoanzia. Tuanzie mwanzo. Inawezekana hata msikilizaji anayesikiliza amjui Aristote.
Amjui yule sikaka anatengeneza mawigi nywele.
Aristote ni nani kwanza? Ni kaka mwenye saluni maarufu mjini ambaye amekuwa akitengeneza.
Lakini sasa hivi saluni hata haiko maarufu tena.
Sasa ndo tunajaribu kumuelewesha msikilizaji amjue kwanza mtu tunayemuongelea
Na
Mm.
ambaye amekuwa akitengeneza nywele mastaa wengi.
Mm.
Si ndio?
Tena wa kike.
Anawabandika.
Akiwemo hata Wema alikuwa mteja wake kwa muda mrefu sana.
Wema Mm.
Lakini sasa hivi ni chawa, si ndio?
Mm.
Chawa wa Irene Uwoya.
Ndio kwa boss
Mm.
Yaani chawa ni neno la mpambe zamani.
lady. Mpambe.
Kwa hiyo sasa hivi ni chawa aka mpambe ya Zilipendwa.
Sawa.
Ndio ilikuwa mpambe, si ndio?
Ndio.
Wapambe kidogo walikuwa na adabu. Hawa chawa.
Sasa inapoanzia ni kwamba Aristote alimsema Wema
Ndio alifanya interview
Mm.
kwamba
kwamba Wema, yani alikuwa anaulizwa kwamba Wema na ili nani bosi. Umeona vizuri, akasema kwamba Wema hana gari, Irene ana range.
Sasa baada ya kusema hayo
Baada ya kusema hayo mwenyewe sasa, na imekuwa hii kawaida siku nyingi sana, kila hii kama mara tatu au mara nne anamuongeleaga.
Wema anamsema
Kuna interview ya kipindi cha nyuma ilivujaga very trend sana.
Mm.
Kwa hiyo na yeye sasa mwenyewe amechoka, mwenye
Wema
Wema Sepetu.
kutuhumiwa Wema Sepetu amechoka.
Sepetu. Okay.
Kama amechoka,
Sepetu. Bana, usinisutishe.
mimi nakwambia.
Taarifa za chini chini. Hichi kikao kilifanyika Arusha cha kumwataki dada Wema.
Ndio damu Wema kwamba ana nini, ana gari zao nyeupe.
Walikutana yeye wakavaa nguo zao za kuogelea jeupe zile.
Ndio.
Pale pale kile
Alafu mbona ni wanaume watupu?
Ndio alisema, unaona bosi alisema hataki marafiki wa kike kwa sababu marafiki wa kike hawana magari kama Wema.
Sasa kile kikao ndio kilikuwa kimemjadili na sio mara ya kwanza.
Mara nyingi
Kwa
Vikao hivi vinafanyika
amefanya.
kikao kilienda kufanyikia Arusha.
Arusha.
Arusha, wewe tuko location.
Kilikuwa na udhamini.
Kimegharimu fedha nyingi tu.
Location milioni 20.
Zaidi ya fedha za kutosha.
Milioni 20. Milioni 20 fanya mchezo.
Bana usinisutishe.
Au kifua nacho. Kifua unacho.
Alafu cha mwisho kilikuwa airport.
Ne?
Wakati wanarudi
Lini?
Wanarudi.
kutoka kule Arusha.
Kumbe.
Usisitiche, usisitiche mimi.
Airport walisema nini?
Febe hapa tuko watu watatu, mimi, wewe, Dina.
Ngoja kwanza, airport walisemaje?
Dina, hey, Dina una ya mjini. Kikao hiki kinaanzia huko baada ya kutoka Arusha na kikamalizikia uwanja wa ndege.
Airport.
Ndio kioni.
Sasa jukumu ndo akakabidhiwa huyo Alice muuza nywele.
Kwamba atoe bomu.
Wewe bwana Halisi wewe kafanya hivi.
Kwa sababu wewe kila siku ndo tabia yako tunakupaga wewe, jukumu lako tumekupa kwa Wema tu.
Hili.
Wewe lopoka.
Kwa sababu ukitakuangalia hivyo Dina, mastaa wengi hawana nini?
Wewe ndo mlopokeaji wa Wema.
Magari. Lakini mbona bwana Halisi kamng'ania Wema?
Wewe ni waulize. Ila ndipo nimeona nanili Irene kamruka.
Amrukana.
Nani?
Irene kamruka
Sasa sio jumba bovu.
Sasa si tajiri yeye kashamaliza.
Aristote. Hebu soma, sikaandika.
Budget aliyoiweka pale kashamalizana nao, nyie kafanyeni kazi.
Kafanya kazi.
Ameweka ujumbe kwamba mimi sihusishwi, msinishirikishe, sihusiki.
Ndio. Msimshirikishe kila kitu, hajui hata kila kitu. Na yeye mwenyewe.
Kwa hiyo kile kikao alichodhamini amekiruka.
Hata kikao sasa ndege usi ndio kalitumwa. Usi ndio Kigurunyembe huyu, mkoa wa Morogoro. Kitongoji cha Morogoro. Kigurunyembe ndio huyu.
Na hakutegemea tatizo la huyo Alice mwenyewe, mkewe mwenyewe asema mi fans wa Wema.
Wema mke wake Alice mwenyewe.
Naona sasa mnaniataki. Watu wamemfuata hadi mkewe. Watu wanavyokuwa wana sio waoga.
Na mkewe baada ya kumfuata kwanza kumshambulia kwamba una lolote mbaya, una lolote mkeo mmeo anasema sema watu mwenyewe mbona mbaya.
Wewe mwenyewe mbaya.
Una uso kama ngozi ya futi. Kuna mmoja comment una uso kama ngozi ya futi. Unaona?
Jamani, nchi ngumu hii.
Lakini bwana bosi amesema hivi sasa, alodhamini tukio pambano.
Bosi.
Nimeona niongee na nataka nieleweke ili wazi. Kila mtu anielewe. Sasa najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Alice. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno ya siku ya kibinadamu yaliyotolewa na Alice dhidi ya Wema. Watu waelewe kuwa kitu kimoja. Leo unaona sikio ile, sijawahi kumtuma Alice amtukane Wema, unaona vizuri?
Ndio.
Wala kufanya upuuzi wa namna hiyo.
Ahusiki.
Nimempigia Alice pia na yeye na kuonyesha kukasirishwa kwangu. Niseme tu ni miemko ya bwana Alice. Unaona vizuri.
Na bwana huyu ameomba msamaha. Alafu mbona hajamaanisha?
Alafu msamaha hujamaanisha na msamaha huu umekataliwa.
Eti amemletea pressure.
Lakini licha ya hivyo, huo utani unaosema wewe kabila gani?
Kabila gani?
Huyu wa wapi kwanza? Kwanza wa wapi?
Wema ni nanili? Ni Mnyamwezi na Singida.
Mnyamwezi na Singida. Huyu wa wapi?
Haya wewe Alice wapi?
Wapi? Nikuulize wewe.
Kongo.
Wapi?
Alafu msamaha nimeona Mheshimiwa Jokate kasema hapana, hatutaki.
Msamaha useni. Wewe unasema unaombaje msamaha hivyo, unasema huku mzee wa kutrend. Mzee wa kutrend.
Umeniambia wa wapi huyu?
Unaomba msamaha unasema mzee wa kutrend.
Umeniambia wa wapi?
Kongo.
Mtaa wa kutrend, unaona vizuri.
Kariakoo pale Msimbazi.
Mtaa Mweza na nini Ndio.
Kongo pale kwa hivi. Ndio maana unajiuliza mbona kama mtani wake huyu kama atakuwa mtu wa Tabora
Ndio.
Ila kusutwa lazima msutwe.
kama